Yanga na Kurugenzi, Yanga anapata ushindi mnono kama ambao ameupata mtani wako siku ya jana, mabao 8-0. Mwananchi, unaizungumziaje godi hii?
Kweli tumepata matokeo kama waliopata mtani jana, lakini kuna matumizi mabaya ya wachezaji. Wenzetu wametumia vibaya wachezaji wa first 11, wachezaji wao ambao wako kwenye kikosi cha kwanza. Lakini utofauti kwetu, unaona kikosi cha kwanza cha Young Africans kikubwa kilikuwa nje, na sio kwa maana kwamba kiko substitute, hapana. Hawakuwepo kabisa kiwanjani, walikuwa wanaangalia game wenzao nini wanafanya. Angalia golini nambari 1 Djigui Diarra hakuwepo, fullback ya kulia Kibwana Shomari hakuwepo, fullback ya kushoto Joyce Lomalisa Mutambala hakuwepo, ndani Dickson Job Yannick Bangala hawakuwepo, juu Aucho Feisal hawakuwepo. Ukiangalia winga Jesus Duka Pel Moloko, ukimwangalia striker Fiston Kalala Mayele, winga Tuisila Kisinda, wote hawakuwepo. Na bado ambao hata wakuwasaidia ambao wanachukua nafasi kama Diarra Msheli ambaye anamsaidia naye hakuwepo. Kwa hiyo unagundua kwamba kiwango cha wachezaji wengi ambao wale wanaanza wa Young Africans wamekaa benchi, lakini kwa ndugu zetu waliwatolea macho na waliendelea kutolea macho kila mechi ambao wanakutana nayo mbele yao, kwa sababu ya uwezo wa wachezaji ambao wanakaa benchi hawawezi kuisaidia timu yao. Kwa hiyo kwetu kila ambaye anatakiwa kucheza katika mechi fulani ambayo tunakadiria, yani leo unacheza na Kurugenzi unampangia kikosi hiki, leo unacheza na hata ukicheza na Simba hiki hapa cha leo ukicheza naye una uwezo kumpangia na bado akafa vile vile. Kwa hiyo sisi tuna booster kubwa sana la kupambana katika kila mechi ambayo tunaweza kucheza mbele yetu.
Mmepata nafasi vijana wadogo kwenye mechi hii ya leo. Tumeona kama ulivyotoka kuzungumza wachezaji ambao hawapewi nafasi, mtu kama kina Yusufu Asmani, mtu kama Clement anapiga mabao 4. Hii ina maana gani sasa kuwatengeneza vijana hawa? Na ukilinganisha mtani wako siku ya jana alishinda mabao 8, lakini tumeona kikosi chake cha kwanza ndio kilicheza hapo.
Kwanza unatakiwa ugundue kwamba ubora wa Yanga kumbe unapatikana mazoezini, na maana wale wanaoanza na wanaowapa challenge kama hawa kina Yusufu Asumani au ambao kina Dennis Nkane, na maana wanatoa ushindani mkubwa sana mazoezini, na ndio maana unaona squad ya Yanga inakuwa na nguvu ya kupambana msimu mzima, wakapoteza mechi mbili tu au tatu katika mashindano yote ambayo wanashiriki. Kwa hiyo ubora wa Young Africans unapatikana wapi? Unapatikana Vikitauni kwenye mazoezi. Ina maana yeyote ambaye anapata nafasi, yeyote ambaye anapata nafasi, unaona anaonyesha. Kuonyesha kwao kwenye game kama hizi, ina maana Vikitauni kuna vingine vikubwa vinaonekana. Na ndio maana unaona inapopatikana mixing ya timu. Leo ukimchanganya Dennis Nkane kwenye ile first 11, bado anaonekana kwenye kiwango vile vile na wale wa first 11. Ukimchukua Yusuf Asumani ukimchanganya kule, bado utapata kile ambacho unakihitaji. Unamuona Clement leo kapiga goli 5, wala hajang'ang'ania mpira wala hajataka kugombana na watu. Lakini jana mtu kapiga hat-trick, tena hat-trick ndani yake ana penalty, lakini anang'ang'ania mpira, utafikiri kapiga hat-trick kwenye ligi kuu au kapiga hat-trick kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi kwetu ni ize, kwa sababu tunaamini kwenye mpira. Mwalimu akiandaa timu vizuri ya Avic Town, ukiwa na uongozi ambao umesimama vizuri, basi amini kwamba timu yako itakuwa bora kiwanjani. Si hatuungiungi. Tumekuja na basi letu ambalo tajiri JSM amelileta zaidi ya bilioni 2 hapa imeingia. Lakini wenzetu wanaenda kukodi costa za msibani, home fire, sijui nini. Costa ambazo tulikuwa tunataka leo tukodi matawi yetu kuja kiwanjani, tumeambiwa zile costa ziko kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tungefanyaje? Kwa hiyo inabidi tuje na machuma yetu tu.
Sawa. Moja ya taarifa ambayo jana ilikuwa kubwa ni kuhusiana na kujiuzuru au mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Unafikiri Simba wataathirika kwa kiasi gani baada ya Barbara kujitoa kwenye ile nafasi ambayo alikuwa nayo?
Kwanza ile sio kwa bahati mbaya, kwa waliosoma Cuba wanajua nini kinaenda kutokea. Yaani kama mtendaji mkuu ambaye alikuja kwa ajili ya kusimamia maslahi ya tajiri wao kajiondoa. Tizama basi, unaambiwa limewekwa bondi kwa sababu anadaiwa. Tayari kwa mtu aliyesoma Cuba anajua hapa saizi tajiri hakuna tena kwenye timu yao. Tayari yani washagundua kwa aliyesoma Cuba. Lakini kwa hao ambao wamesoma Mavulunza wanaweza kaona labda mtendaji tu anabadilishwa anakuja kuingia mtendaji mwingine. Lakini kwa waliosoma Cuba wanajua kabisa kwamba saizi Simba hawana tajiri tena. Unaona zile issue zao za Mbeti kujifanya wao wameingia mkataba kama tulioingia sisi na SportPesa.
Kwamba na wao wameingia mkataba mnono, zinawasumbua watu, wanataka kodi zao zile zile za 18%, ngoma inakuwa ngumu. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Makolo wajue kabisa timu yao inaelekea kuflop, kuwa sawasawa na Ihefu, kuwa sawasawa na yani Mtibwa, timu ambazo udhamini wao ni hafifu, wachezaji wanacheza kwa kujitoa zaidi, yani sio kwa maana ya kwamba ya malipo. Na saizi nikiuangalia mkataba wa Inonga unaelekea mwishoni, kwa matatizo walionayo washampoteza mchezaji. Kwa mkataba nikiuangalia wa Clatous Chota Chama na malipo yao, nikiuangalia mkataba unaelekea ukingoni, huyu wanaenda kumpoteza mchezaji mwingine, na wataendelea kuwapoteza wachezaji wao ambao wanawahitaji zaidi, kwa sababu kuwalipa mshahara wachezaji kama hao uwezi, basi utawatumia tu kina Nasoro Kapama, watarudi tena waende wakatafuta wachezaji wengine wa kawaida kawaida, warudi hata kina Chilwa wakiwachukua wanaweza wakawasaidia.
Boss lakini bado yupo, waliingia mkataba mnono kabisa na zaidi kama bilioni 26. Sasa unaposema kwamba boss anaweza akajitoa na nini, si boss, lakini mkataba bado upo ule wa Mbeti ule.
Brother, mi nishaongea sana mambo ya chupli chupli, ile mikataba ya michongo. Msubiri Yanga katangaza mkataba wake, kasaini mkataba na mtu fulani, na wewe uende ukaongeze sifuri. Pale ndo panapoonekana vitu vya michongo vitakuja kama hivi kwenye TRA. Kama vile ambavyo sisi tulianza kuingia mkataba ambao hakuna klabu yoyote Tanzania waliingia mkataba mnono kama sisi tulivyoingia mkataba na SportPesa. Ile ni ndo uhalisia ulivyo, na ndo maana hata TRA wakija kukata kodi kwa Young Africans dhidi ya mkataba wa SportPesa wanakata 18%, hakuna mtu anayelalamika na kila kitu unakiona kimenyooka. Lakini kwa wenzetu unaona hayo matatizo yanajitokeza kuanzia kwa TRA, yanaenda yanajitokeza kwenye klabu yao, na zile hela zinavyotakiwa kwa 18% ikikatwa kwao hawapati kitu. Sasa kama wanakosa kile kitu ambacho wanatakiwa kukipata, ndio hizo ninazokuambia mimi, michongo, vitu vya chupli chupli havihitajiki kwenye mpira. Tengeneza klabu yako. Kama mnaishi kwa milioni 1, ishini kwa milioni 1. Kama wanaishi kwa 3,000, walitakiwa waishi kwa shilingi 3,000, lakini hawataki kukubali na uhalisia, wanataka kwenda na mambo ya mchongo mchongo. Si tumenyooka na timu inaonekana kwamba huyu Bernard saizi ana furaha. Angalia Stephane Aziz Ki anacheza kwa kuenjoy, hata asipofunga yeye anavinya na ikamwenzie. Yani tuna enjoy kwa sababu anapata anachokitakiwa kukifanyaje, kukipata. Lakini kwa wenzetu wanataka kujitutumua tu, lakini mazingira hayapo.
Unadhani inaweza kuchukua muda gani sasa kurudi kwenye form?
Inaweza ikafika miaka 5 na itafika, na sio 5 tu, kama hawajajipanga vizuri inaweza ikafika hata 10.
Ya, endelee.
Shinda mabao 8, lakini tumeona kikosi chake cha kwanza ndio kilicheza hapo.
Kwanza unatakiwa ugundue kwamba ubora wa Yanga kumbe unapatikana mazoezini, na maana wale wanaoanza na wanaowapa challenge kama hawa kina Yusufu Asumani au ambao kina Dennis Nkane, na maana wanatoa ushindani mkubwa sana mazoezini, na ndio maana unaona squad ya Yanga inakuwa na nguvu ya kupambana msimu mzima, wakapoteza mechi 2 tu au 3 katika mashindano yote ambayo wanashiriki. Kwa hiyo ubora wa Young Africans unapatikana wapi? Unapatikana Vikitauni kwenye mazoezi. Ina maana